Naamini kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa burudani utakuwa unafahamu kwamba tumekutwa na msiba mzito kweli kweli wa mzee wetu, Mzee Mjegeje, na taarifa hizi zimeanza kusambaa asubuhi kupitia meneja wake. Alitoa taarifa kwamba mzee wa Mjegeje hatuko naye tena, na tumefuatilia kwa ukaribu kabisa. Tumeenda hospitali, tukaona mtandaoni pia kuna baadhi ya taarifa zinaenea kuwa ndugu wanang'ang'ania maiti na waliokuwa wanamuuguza pia kulikuwa na huo mushkeli. Sasa tukaona tuwatafute, tuko hapa msibani na tumekutana na Aunty Lulu pamoja na meneja wake Thabiti ya. So tunataka tupige nao story hapa, watuelekeze ikoje, hali ilikuwaje mpaka kifo chake. Aunty Lulu, kwema?
Kwema za kwenu.
Salama, pole na msiba.
Asante, tunashukuru Mungu.
Hivi hali ya mzee wa Mjegeje ilikuwaje? Yaani ilikuwa kimya kimya sana mpaka tunakuja kushtuliwa na taarifa za kifo.
Sio kwamba ilikuwa kimya, mbona meneja alikuwa anaposti kila siku tokea ameanza kuumwa hiyo miezi mitatu yote, kila siku meneja anaposti kuomba msaada na anawacheki baadhi ya watu mastaa kama kila Harmonize kila nani, lakini hamna mtu ambaye alispondi vizuri au ambaye aliweza kusupport, ndio maana mnaona kama kimya kimya, kwa sababu siku zote mtu akiwa anaumwa watu hawaonagi umuhimu, ila akifariki ndio mtu anapata mshtuko, ndio taarifa zinatembea kuliko mtu anaumwa mtu akisema Thabiti anaumwa, Thabiti anaumwa, hiyo hamna mtu anaweza kutangaza. Lakini meneja alikuwa anaposti kila siku, hata ukiingia kwenye akaunti yake Machi 8 hali yake inazidiwa, meneja anaposti kila kitu. Watu ambao wanaona kwenye magrupu walikuwa na share kila sehemu, taarifa zilikuwa zinashare, lakini zilikosekana mtu wa kuweza kuziwekeza vizuri na mtu wa kuweza kusupport. Ndio maana mwanzo mwisho alihusika meneja, mama yake na majirani na watu muhimu wa kwao, lakini mama wa mzee, mama yake huyu hapa, mama yake yani maana yake huyu hapa MJegeje alikuwa anaugilia nyumbani kwa kila hawa hapa.
Mama wa mzee wa Mjegeje. Okay. Okay.
Kwa hiyo asilimia kubwa mama yake huyu ndio mwenye nyumba yangu mimi.
Okay.
Kwa hiyo asilimia kubwa mama yake huyu hapa ndio alikuwa anasimamia show, na sio kwamba wakati anaumwa tu, tokea mzima miaka na miaka anakaa kwa kila Thabiti.
Okay.
Anakaa tokea mzima anaanza kuumwa kila kitu.
Kwa kina Thabiti kwani ni Bagamoyo? Si wanasaga na kaa Bagamoyo?
Ni hapana, alikuwa anakaa Sinza.
Okay.
Kwa huyu anakaa Sinza na yeye alikuwa anakaa Sinza miaka yote. Huko Bagamoyo tena watajitafuta, wataenda na meneja.
Ah, ndo huko Vatican ya?
Sinza Vatican wataenda wapi? Huko wote wanakopo na huyu kila sehemu anakopo, kwa sababu ndio meneja yake official.
Thabiti, niambie ni mastaa gani ambao uliwacheki ambao hawakurespond chochote kipindi mzee wa Mjegeje anaumwa?
Nilimcheki Harmonize, nikampia Jembe ni Jembe, pia nikamcheki Jembe ni Jembe, wanasoma message lakini I respond.
Unazituma Instagram DM au WhatsApp?
DM pia Instagram, WhatsApp, na wanasoma tu tiki mbili afu then wanapitaga hivi. Ndio maana nikasema kwa sababu hatuna tegemeo lolote kwamba la kutusaidia, kwamba japo tulikuwa tunafanya kimya kimya, lakini hali siku inavyoenda hali inabadilika ya mzee. Mara mwisho mzee ananiambia mimi nakufa, nikamwambia ufi, nikamwambia bado tunakuhitaji pia, na pia sasa ukifa wewe mimi utaniacha na nani? Akamwambia no, nakufa. Dakika ya mwisho naenda kumnyosha uji mzee. Ilikuwa ni saa 6. Ilikuwa ni saa 6 usiku. Kwenye saa 7 kasoro kanambia nenda kwa daktari kaniletee dawa, mwambie daktari akuandikie dawa then uje nazo asubuhi. Nikasema basi sawa, kwa sababu nilikuwa nimewasiliana na ndugu yake mmoja ambaye huyo ndio nilikuwa nafahamiana naye kwa simu, ila hatujawahi kuonana, ila ambaye alikuwa anakaa Temeke. Ndio ananiambia huyu hata nikifa leo kwamba mjue msiba uko wapi na shirikiane naye, ila wengine mimi sina ndugu, yani na Bagamoyo kwamba mimi naendaga tu kutembea, na aliniambia vitu vingi sana mzee.
Okay.
Ya vitu vingine siwezi kuweka public.
Thabiti, niambie kitu. Kuna baadhi ya taarifa zilikuwa zinasambaa mtandaoni kwamba ndugu anang'ang'ania maiti na nyinyi wenyewe mkawa mnakataa kutoa, na watu wakaona sasa inakuwaje hawa ambao sio ndugu wanang'ang'ania maiti? Hiyo hali ikoje? Kwanza kuna ukweli kwenye hilo?
Ya ukweli upo kwenye gombania maiti, kwa sababu nikifikiria, kwa sababu wao walikuja kitemi. Ushanielewa eh? Kwa sababu walikuja vibaya na sisi wenyewe tulikuwa tumeamka vibaya. Still kwamba pata picha, imagine kwamba unamlea babako, kwamba unawapigia simu kwamba kwambia wewe tuletee tule nyama yani, si unajua?
Akiwa anaumwa wanamkataa.
Yani kiubinadamu.
Hizo ni taarifa za
Taarifa za ndugu zake toka Bagamoyo, na pia na huku pia hawana mawasiliano vizuri na huku ndugu wengine.
Za ndugu zake kutoka Bagamoyo.
Kwa hiyo ndugu wako pande hizi pande mbili. Kwa hiyo kula Bagamoyo wameshamkataa kitambo before, wa huku ndo kidogo ndo wanashirikiana nao, lakini sio kivile.
Wa huku ndo hawana shida.
Sasa ni ndugu wapi ambao walikuwa wanang'ang'ania maiti?
Wa huku wa Temeke hapa tulipo.
Wa huku hapa.
Ambao yeye pia alikupa maelekezo kwamba hao washirikiana nao?
Mimi
Ashirikiana na
Hapana, yeye alisema
no,
mmoja.
azike huyu ashirikiane na mtu mmoja.
mshiriki huyu mmoja tu ambao ni shahidi, ambao ni kakake, ambao mimi namjua, ila mimi ni mzike mimi.
Ila azike huyu.
Mzike na sipelekwe Bagamoyo, azikwe da Sinza ile.
Popote anapotaka kuzikwa basi Ni mimi ambayo najua mimi asipelekwe Bagamoyo, nizikwe Sinza.
Na kwa hiyo mpaka sasa hivi tumekuja huku msibani. Keko ya? Umeamua nini wewe kama ambaye uliachiwa maagizo kwamba unizike sehemu ambayo nataka mimi Sinza? Umeamua kwamba uwape ndugu wamzike au imekuwaje?
Kwa sisi kwa mamangu mimi mzazi amekuja amenikalisha akaambia haya mambo ni ya kupita, ushanielewa, wape msiba, wape maiti yao, kwa sababu na wao walikuwa hawajui kwamba kosa lao ni lipi, ila wamelijua baadaye kosa lao, basi wakawa waka cool down, wakanifuata tukaongea, akaniambia bwana unatakiwa hivi hivi hivi. Nikamwambia kakake Shahidi ndo naliona naye sana. Kakake akaniambia bwana hivyo, kwa vile mtu mzima ukiona analia ujue kuna jambo, ushanielewa, kwa sababu sikuweza kumpinga pia, kwa sababu ni mtu mzima pia, ushanielewa, kwa sababu nikimpinga pia hata dadake pia mimi simjui, sijui wana makala naye yao vipi kwenye familia, ushanielewa.
Okay.
Kwa mtu akikunja uwezi kama sofu sako ya kwenda kuelekea mbele, ushanielewa. Ndio maana tukasema family life tuwape tu msiba wao.
Na nikurudishe nyuma kidogo. Kipindi cha mwisho ambacho kabla hajaanza kuumwa, alikuwa anafanya issue gani? Yaani alikuwa anajishughulisha na nini?
Mzee alikuwa na show hizi, alikuwa anapiga pigiwa Mombasa, wapi wapi, tulikuwa tunazunguka hivyo sometime, ushanielewa. Lakini wakati anaenda show ya Mombasa, mimi aliniambia, mimi mwenyewe nilikuwa na michongo yangu ya kufanya. Nikamwambia basi wewe nenda Mombasa, alafu then wewe ukirudi tutaenda show ya Dodoma.
Okay.
Ambia basi sawa, maana Ummy Mwalimu naye alikuwa ametuhitaji pia.
Mzee wa Mjegeje.
Ushanielewa? Ummy Mwalimu alikuwa ametuhitaji pia. Sasa basi tukaona sio mbaya, acha sisi hiyo show nyingine ila tuende kwenye show ya Ummy Mwalimu. Tukasema basi sawa, basi then tuvo usiku akaanza kubadilika. Akamwambia hapa nauma hapa chini ya kitovu hiyo baada ya kurudi kutoka Mombasa.
Hiyo ni lini sasa ambayo ilikuwa ni mwezi gani?
Ulikuwa ni mwezi wa mwaka jana, alikuwa mwezi wa 9, wa 9 wa 8. Ya ndo hali hiyo ilianza kumtokea, ila hivyo hivyo, mimi niko poa, niko strong sometime, hii itakuwa malaria. Si unajua mtu mzima na yeye mwenyewe kashazoea kuhangaika hangaika, mwili wake anajua huu mwili umechacha tu, si unajua kumbe anaumia ndani kwa ndani.
So hali ilianza kuwa serious mpaka kulazwa lini?
Hali ilikuwa ni serious baada ya wiki.
Wiki.
Yeah.
Nakumbuka last time tumekutana naye kwenye show ya Kidimbwi. Ndio maana najaribu kurudisha kumbukumbu.
Sababu alikuwa yuko sawa.
Alikuwa hayuko sawa.
Alikuwa yuko sawa, yani aliforce tu. Na mimi mwenyewe kuniona kwenye show ya Nandy. Kwa sababu mimi mwenyewe nikamwambia tuligombana sana.
Okay.
Ushanielewa?
Okay.
Tuligombana sana. Itabidi niende, nikamwambia no, wewe unaumwa, itabidi niende, mimi niko strong. Nikamwambia hapana Omari, usichukulie maisha bila rahisi rahisi, tunatakiwa twende hospitali. Mimi niko sawa. Mimi basi nikamwambia basi mimi natoka naenda madukani, kuna mtu naenda kuonana naye. Then nikirudi tufanye mpango kwenda kula. Ushanielewa? Akamwambia basi poa. Kumbe mwenzake ana akili nyingine, plan B. Basi mimi nilivyotoka akapanda pikipiki akanikimbia. Nikasema mzee wangu atarudi, sina tatizo na yeye. Basi kweli alivyorudi, kesho yake akamwambia lakini miguu inaniuma. Akamwambia miguu inakuuma, sasa ulienda huko kufanya mambo yako, unatakiwa wewe utulie, mimi silikwambia 1 2 3. Hamna bwana meneja bwana samani. Hivyo ikawa imeisha hivyo.
Okay, ameacha mke, watoto, yani familia yake tofauti na ndugu.
Mtoto kaacha mmoja anaitwa Shifa ambaye yuko Arusha anasoma, then anazo hizi taarifa atakuja pia kwenye, ila kama kiwai basi atakuja kumzika babake, kama asipowahi basi ya leo leo tunazika, basi atakuja kumuona tuta babake inshallah Mwenyezi Mungu.
Hawezi kuwa Arusha. Tunaanzika leo leo.
Lakini pia tuweke sawa jamani, kwa hawa wasanii wetu hawa ambao tusiongelee wasanii sisi ambao tunajitafuta, tuongelee kwa wasanii ambao tayari washajipata, kwamba sio wasanii tu, hata watu mbalimbali wafanya biashara. Na imani mzee Mjegeje ashafanyaga matangazo na watu wengi, tunaona ashafanya na kila Sharo, kila nani, kila nani, kila nani. Tuweke sawa kwamba anapokopo mtu mnamtumia akiwepo yuko hai, akiwa na tatizo, mwe mnajua kusupport mtu. Sio mtu akifa mnakuja mnafanya kazi ya kumposti. Umeelewa? Mfano mzee alivyokuwa anaumwa alikuwa anahitaji msaada, si ndio? Lakini hamna mtu ambaye ajitokeza. Sio kwamba alikuwa waone. Mbona leo nimepost mimi na huyu ameona kwamba amefariki. Tena huyu amevurugwa, nimeanza kuposti mimi, naanza kupokea simu kwa wasanii baadhi ya media, amefariki, amefariki. Basi ndio hivyo. Mtu alivyokuwa anaumwa watu walikuwa wanaposti wengi, wanashare, wanaona, wanatafutwa.
Wanafanya nini? Wanashindwa kutoa support kwa mtu. Hiyo naanza kwa wasanii, tujifunze kutoa support na sisi wafanyabiashara ambao mnatutumia sisi kwenye matangazo. So mnatumia kwenye matangazo, kesho na kesho kutwa tunapata matatizo na matangazo yenyewe tunapozana, sio kwamba anatulipa hela ya maana. Inatokea tatizo mnashindwa kumsupport mtu. Hiyo nimeanza kwao. Nakuja kitu kingine kwa sisi ambao tuna ndugu. Wajifunze kwamba jua kumjali mtu hata kama ana madhaifu yake, hata kama mtu ana matatizo, wajifunze kumjali mtu ndugu yao kipindi anaumwa. Sio kitokea msiba unakuja unagombana na watu. Kama sisi tumekaa, tumetoka nyumbani tukachukua maiti tukalipe bili, tunaangalia bili iliyokuwa pale ni 500,000 tunaodaiwa. Tujichangishe, maana tunashangaa gari inaingia vupu. Tuchukua ndugu yetu. Bro, sisi ndio tuliomguza. Sijui nani nataka tuwalipe. Kwa hiyo hizo sio kauli, hauwezi kumlipa huyu.
Kwa ndugu walikuwa wanasema mwalipe mlivyomuuguza.
Eti atulipe sisi.
Mlivyomuuguza.
Tutaje gharama tulipo. Sasa wakisema wamlipe huyu, akisema labda mimi nilimvalisha Pampers nilishika hivi, nataka nilipe milioni 30, wataweza? Yaani sio kauli, yani duniani kitu ni utu. Yaani hapa ni funzo kwa watu wengine, sio kwa ajili ya wale, kwa sababu tushamalizana nao. Kwa mtu yeyote duniani usikimbilie kusema nitalipa. Wewe mpasua simu yangu useme nitalipa, nisikilize mimi uliopasua simu yangu. Nitakwambiaje unilipe? Sawa? Usinilipe ndugu yangu, pole, bahati mbaya mimi labda ningevunja, umeelewa? Kwa hiyo wanakuja tu kistaarabu, jamani poleni hivi na hivi, tunafanyaje hapa, mnakubaliana, tusingegombana kote huko.
Lulu, niambie mastaa gani ambao wamekucheck baada ya kupost taarifa za kifo cha Mjegeje?
Kanicheki Nifa DM, nikamwambia, nikampa taarifa. Juma Lokole ka screenshot tu kwenye post yangu ya post ile nilitoa mimi taarifa ka screenshot. Wamenipigia media hizo zingine kama Wasafi wa kila nani kila nani, wamenipigia watu wengi wananiuliza kuhusu hivyo. Hawa maagent wa wasanii wananipigia wananiuliza. Kwa hiyo wamenipigia ni watu wengi wa waigizaji, lakini hamna mtu ambaye alirespond kipindi ambacho yeye anaomba msaada.
Okay.
Kwa hiyo hayo sio maisha. Tujifunze hivyo. Kwanzia mnaotoa matangazo kwa watu, kwanzia watu ambao mnatutumia sisi wakati tuna uhai, basi wawe na support watu ndugu, pia mimi na support watu. Hivyo yani, watu wajifunze kutokana na tukio la mtu mwingine.
Okay.
Kubwa kwa kubwa, utu ndo kila kitu kuliko kitu.
Okay. Thabiti, niambie kitu cha mwisho ambacho ungependa watu wakifahamu kwa kipindi ambacho umeishi na mzee wa Mjegeje mpaka hapa amefariki, umepitia situation zote. Chochote ambacho ungependa kushare.
Kikubwa kwamba tukiwa tuna jambo watu wasione tu masiala kwamba mgonjwa yuko serious, unajua, na tusitengane, unajua. Wasanii ni sisi ni, yani, ni kitu ambacho ni cha umoja, unajua, kwamba wasitegemee kwamba nikiwa sasa hivi na ubora wangu, ila nikiwa baadaye sina ubora huo, ushanielewa? Ya, kikubwa tujifunze tu kama wanetu tunawacheki, sometime wanatuchikigi, tuna mambo yao kibao, ila sema tunakaushaga tu, hatuwezi kuongea.
So mzee wa Mjegeje ameacha baadhi ya kazi zake, account na vitu kama hivyo. Utaratibu wa kuviendesha wewe ndio unaendesha. Amefariki tayari, utaratibu ukoje?
Utaratibu kama bado tunayo akaunti yake, ushanielewa? Kama mtu ambaye ana shida matangazo, anafanya nini, bado tunapokea matangazo pia.
Until when? Mpaka lini?
Account itajiendelea yenyewe, itajiendeleza yenyewe, na pia kuna vitu vyake vingine hatukupo, hatujavipandisha, hatujaviposti, vitapatishwa na pia vitaendelea kupandishwa, na pia na kuna ngoma pia amefanya pia, na kuna mwanetu pia, kuna mwanangu mmoja anaitwa Kilemo. Huyo Kilemo ndo tulikuwa tunapambania sana, tulikuwa tunampambania sana mwanetu mpaka sasa hivi. Na then ye mwenyewe alikuwa yuko Bagamoyo, alikuwa kuna mambo fulani alikuwa anaweka sawa, lakini bahati nzuri kafika, yuko hapa, sio mbaya pia naye akiwa anazungumza kwake pia.
Thabiti, Lulu na wote mlioshiriki kwenye hili, Mungu awabariki na I hope tutalipita salama.